Mzigo haukutoka, amecollapse. Sijui mnanielewa? Ni Kariakoo hiyo ambao anasema mtu akifungua lazima tajiri. Kuna mzigo wa mwezi wa tatu ule mwezi wa kwanza Januari, watu wameleta vifaa vya shule, sijui mashati na nini, akichelewa kutoa ule mzigo tu biashara yake imekwisha. Lakini ndio mzigo ambao una malipo mengi zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kuangalia ni eneo, na pili aina ya biashara. Cha tatu, Kariakoo kuna kasumba. Ukiingia kichwa kichwa mitaa ya Kongo na ile ambayo inafanya biashara sana, utaambiwa kodi milioni 2.5 milioni, kilemba ni milioni 40. Kwa hiyo umetoka na milioni 100 unataka kwenda kufanya biashara, 60 na katika pale pale. Kwa hiyo unakuta na milioni 10 karabati karabati, unabakiwa milioni 30, utafanya biashara. Watu wanafanyaga hivi na wanaanza kwenda kuchukua mizigo kuokota okota kwa sababu wana frame. Unachoka, utatumia muda mrefu sana. Nilikuwa na washauri, kwa nini uchukue milioni 100 uende ukaitumie matumizi milioni 60 na ile frame milioni 10, alafu unaanza biashara kuokota kwa huyu, naomba kidogo kwa huyu, dukani kwangu hapa jioni. Kule tuna tabia ambao unaweza kwenda kwa huyu ukachukua mzigo milioni 10, huyu milioni 15, milioni 5, milioni ngapi, jioni ukakusanya hela ukamrudishia kule ulikotoa mzigo. Tuna uaminifu huo tunao, lakini kwa nini utumie hela nyingi hivyo ukitegemea kwamba utafanya biashara ije ikakulipe? Itachukua muda mrefu sana kwa faida kidogo. Kwa hiyo nawashauri, biashara ni network. Njoo Sinza, njoo Mwenge, nenda Ubungo, tafuta position nzuri, tumia milioni 8, karabati duka lako dogo zuri, utabakiwa na milioni 92 katika ile milioni 100 kwa mfano. Weka hapo mtaji wa milioni 20, anza kidogo kidogo, tumia milioni 5 kwa kijana, kwa sababu unamtrain alafu unamfundisha kutafutia market mpaka uje umalize useti kale kagoli kako kale ile biashara yako, umetumia labda milioni 40 tu, una milioni 60, iweke kwenye akaunti, acha kwanza ikae huko, biashara ianze. Lakini wanasema usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo ili biashara ijiendeshe, jitoe wewe, biashara iende. Mweke mtu, mweke kijana, mweke nani ambao unamwamini, fanya biashara, fungua biashara nyingine. Biashara hata kama ni car wash kwa mfano, boresha kidogo tu, tofauti kidogo tu, angalia weakness za yule, boresha kidogo tu. Kwa hiyo katika ile milioni 100 una biashara nne mpaka tano. Sasa zijiendeshe zile biashara, wewe uwe wa mwisho kuokota faida, sio unaanza kwenda pale, wewe nipe faida, nipe hela, nipe mauzo, faida shilingi ngapi? Mbona mna faida? Hauwezi kufanya biashara. Wewe muuni tu, yaani unapita tu kwenye hilo eneo. Lakini biashara, kaa na staff wako vizuri, ongea naye kibinadamu, mtie moyo. Leo tumefanya biashara labda nguo, umeuza t-shirt ngapi? Umekwama wapi? Kwa nini imekwenda hivi? Hebu jitahidi, fanya hivi. Atasema dada huyu niko naye sambamba. Ndugu zangu, dada aliniambia ni Mrombo. Warombo wana biashara moja na wameshika network ya duka ya makopo yote. Mrombo anamchukua kijana anamwambia, sasa mle huu, sikiliza bana. Hii duka unaona ile nimekukabidhi. Nataka hii duka tupambane nayo, utoe hapo duka moja turudishe mtaji. Alafu duka ya pili ya kwako. Tunaingia mkataba. Babako yuko hapa, tumekubali mzee, tuweka saini kila kitu tumekubaliana. Uongo kweli? Ameona mbali, anajua kumshirikisha yule mtu. Anamwambia duka nimekabidhi, amemkabidhi wapi? Lakini anamwambia ile duka litoe mtaji, thamani yake milioni 50. Kwa hiyo hapa tupambane, litoe duka lingine, itakuwa duka la pili. Alafu duka la tatu la kwako. Wewe tajiri ambao mwenye roho hivi utaona kijana atapata duka la tatu. Nimpe duka kwa nini? Hutafanikiwa. Lakini Mrombo anapambana, yule kijana atapambana, atapambana, atatengeneza faida. Duka la makopo halina stock. Ukiona mtu anapiga stock anazuka tu, anamtisha kijana, halina stock lile. Kwa sababu wanashusha na kuingiza haraka haraka, huwezi kumaintain, huwezi control stock. Na hata ukitumia kalamu na karatasi sana sana utoboi.
Kwa hiyo anatengeneza commitment na staff wake. Kijana atafungua duka la pili. Tena anamwambia tajiri, kule stock umeshajaa mzee, tukipanga ile mali itatoa duka. Hiyo Disemba hiyo. Anaambia ile mali iliyoko kule store ikipangwa itatoa duka. Wanafungua duka lingine. Wanaenda kuchukua kijana mwingine kule Rombo. Anamwambia hivyo, nimekabidhi duka. Pambana utoe duka moja. Alafu kutoa unatoa duka la kwako. Baada ya miaka 3 yule mtu ana maduka matatu. Mawili ya wafanyakazi wake. Sasa alikuwa na duka moja. Lakini leo ameshapata maduka matatu ya kwake. Na wale vijana aliowatengeneza wameshainuka nao na maduka yao. Ukiwa na akili kama hiyo, ukiwa na moyo kama huo, huwezi ukawa ufilisiki. Sijui mnanielewa lakini. Kwa sababu mwisho wa siku sasa. Sorry. Mwisho wa siku utawaambia wale vijana, mimi naenda kuchukua agent kwa Mohamed Enterprise, nitawauzieni nyie mali. Maduka haya yote nimewapeni. Mimi nakaa hapa nyuma. Naenda kuchukua mzigo kwa Mo, lakini mali kija nawauzia mimi. Naweka shilingi 10 10, shilingi 20, nakula commission. Na kule Kariakoo tumefundishana, kuna watu wamefikia hivyo. Nilianza mimi na brand ya Top Ridge, nikaiachia. Ukiona pikipiki zimeandikwa Top Ridge, brand ya Top Ridge niliiachia. Nikaja na brand ya Sinoray nikaiachia. Nikaa na Mchina tumekubaliana, nikamwambia tuachie brand. Nikiwaachia wanauza, napata commission kidogo. Udalali percent ndio biashara, ili ifunguke na iende mbele. Sasa siwashauri sana mje Kariakoo, ila nawashauri ambao hamna mtaji kuwepo Kariakoo, ufanye middleman commission. China wanasema sangat bien, yaani unakula commission, ndio imewatajirisha wa China. Haihitaji mtaji mkubwa, inahitaji tu ujanja fulani. Ila kwa sababu mmeenda shule, mmesoma vizuri, fanyeni commission kwenye soko makubwa. Commission ya Kariakoo itawachosha, itawaandamana. Lakini wanapokuja Mkongo, wanapokuja Mzambia, lile soko pale Ubungo limelenga nchi zilizozunguka mpaka Zimbabwe. Kwa hiyo wanapokuja wale wageni, nyie mkikaa katikati hapo sasa, ukamwelekeza bwana, hii inapatikana hapa, iko hivi, iko hivi, iko vile, akaunti ya benki ni hii, lipa hela nikuletee mzigo wako. Ndio maisha yanayotaka. Mtu alimiliki duka, wewe huku chini ni kama tunafanya biashara na machinga Kariakoo. Machinga ndo anamwambia mwenye nguo, sikiliza babu, kalete t-shirt iliandikwa kitu fulani hapo. Machinga hana hela, anamwambia mwenye mamilioni ya hela. Tena anamwambia acha ufala, changamka haraka, weka order, kalete t-shirt. Lakini machinga amekaa pale. Na machinga hataki kuwa na duka. Lakini utashangaa miaka yote yeye ni machinga kwa sababu amekaa kwenye position ambayo yeye kwanza ni creative, anajua ku create kitu sana. Atabeta bendera ya Tanzania ikiwa inapepea upande huu tu, juu weka kama ka gold hivi. Anafundishwa. Ukiwakuta wanafundishana unaweza kuona kama pogu na poguzi. Tajiri na mfanyakazi. Lakini ndio machinga huyo. Yule akimsikiliza yule machinga analeta mzigo, anamwachia machinga, win-win situation. Anachukua kidogo na wewe kidogo, na machinga kile sababu anamwambia ndio keki imeingia, mali mpya, utafikiri duka la kwake au utafikiri stock ni ya kwake. Anajua kumwambia tajiri usiuze tena mzigo. Subiri wiki ijayo, fungia mzigo ndani. Ukienda wewe tajiri unasema mzigo umekwisha. Na machinga anakuambia kwa oda kubwa nitaweza kukuletea mzigo. Nikienda store nitakuletea mzigo kwa oda kubwa. Maana yake anapandisha thamani ule mzigo. Ameshanusa soko zima kwamba huu mzigo umekatika. Au alileta ni watu wawili, hao ni vijana walioko nje. Ambapo nyie sasa ndio mnatakiwa mkae kwenye ile soko kubwa pale, mcheze huo upepo wa kuonesha Wachina kwamba mimi naweza nikaongea na Mkongo, wewe Mchina huwezi kuongea na Mkongo. Tunafanana rangi, sura, tunajua namna ya kuongea pamoja. Mrundi akija nitaongea naye. Afu tamwambia Mchina na huo mzigo nikupeleke dukani kwake. Sisi tunaelewana jamani. Kwa hiyo nimejibu swali la Mariana Shirima kuhusu winga. Dada Betha anasema partner Betha Mushi. Partner kushirikiana kwenye biashara. Hilo swali gumu.
Sina uzoefu huo. Tatizo sio Wabongo, tuna chuki mno kuanzia familia. Kwa hiyo sina ushauri mzuri kwamba leo wewe na huyu mkakaa mshirikiane. Sisi tunashirikiana baa, tukia kula raundi raundi, mambo mengine yanaenda, lakini marafiki, unajua kwenye biashara, hebu fanya kwanza na mtu ambaye amekuzidi ili ufanikiwe. Tafuta mtu kidogo ambaye amekuzidi, atakushauri vizuri, lakini huyu ambaye wote mna haso atakuwa mchawi wako baadaye. Kwa hiyo sikushauri sana kuhusu partner wa biashara. Sasa duka liko wapi? Kwenye winga mtu anakuambia duka liko wapi? Nilisema hii biashara ni mpya mpya imeingia. Nikushauri kitu. Kama unadili na nani anaitwa Rehema Godson, nani? Yes. Unadili na biashara gani? Nguo. Fine. Sasa fanya hivi. Zunguka maduka Kijitonyama hayo. Maduka Mwenge Mwenge. Mtafute mtu ambaye utamzoea. Bwana, mimi nataka nikuuzie nguo zako online. Wengi hawajui kutumia mitandao. Hizi simu Kariakoo, watu wana simu kama hizi, mwambie ametuma email lini wala email iko wapi hajui. Yeye anajua kupiga na kupokea na kupiga picha na WhatsApp ya chini. Lakini mwingine kwenye simu hizi watu hawatumiaji. Hatutumiaji hivi. Umfuate mtu umwambie, bana, mimi naomba nikupostie, natengeneza group la WhatsApp kwenye duka lako, niwe nakuuzia nguo zako. Mtengeneze taratibu huyo mtu, mtazoeana. Ujitume, ujitoe kumpostia, aone unampostia. Kuna kijana mmoja muongeaji kwenye magrupu sasa hivi anaitwa Dr. Magari. Si umeona? Si mnamsikiaga yule? Kijana wa mtaani kabisa. Lakini yule anaongea kuhusu biashara kwamba nauza biashara hii, nauza hii, nauza hii. Kujitoa kumuuzia yule bwana magari kumempa umaarufu yeye. Lazima utafute duka ambalo utajiweka pale umsaidie kama kumpostia nguo zake. Then unajiongeza. Kwa sababu biashara ya mtandao ni kuicontrol ni ngumu. Unakuwa unachukua Kariakoo vitu sasa, ile account unakuwa nayo, sio? Unachukua Kariakoo vitu, unakuwa una post. Lakini location ya duka unamwambia duka letu hili hapa, kama bond, kama dhamana. Mambo yote yanafanyika siku hizi kwenye simu. Nilipe kwenye simu, sijui nifanye nini kwenye simu. Kila kitu accounting, kila kitu unafanyika kwenye simu. Kwa hiyo utatafuta duka la mtu ujishikize pale. Msaidie kidogo kuposti posti vitu, akuamini, tengeneza bond hiyo, lakini huku upande wa pili utakuwa unafanya biashara zako mwenyewe. Kariakoo kuna maduka mengi sana. Unaenda hivyo hivyo Kariakoo unamtafuta mtu. Unaambia mimi sitaki akaunti yako, sitaki hela yako. Nataka nikusaidie na mimi nifanikiwe. Nikupostie, nikipata wateja nakuja kuchukua hapa hapa kwako. Atakwambia fanya. Kwa hiyo unamtumia kupata wateja, ukienda nakupa kamisheni yako. Baadaye wanakuwa wameshakujenga wewe, wameshakujua. Ndio na wewe kuuza kwenye maduka mengine, lakini bond ya duka unamwambia la dada yangu huyu hapa. Hapa kwetu maisha yanaendelea. Sasa dada Happiness amesema staff na vigezo. Happy ni yupi tena? Nasema staff, vigezo na mbinu. Namna unakaa nao vipi, sio? Nilisema wakati mimi natoa ajira, nasimama nikiwa na kampuni zilifika, niliacha zikiwa zishafika tatu. Wakati mimi ndo na ajiri nikiwa kama mkurugenzi, nilikuwa mtu akija kwangu kufanya interview, yani akija kwangu kuomba kazi, nilikuwa na kuangalia usoni, na nimekuambia nimeajiri sana kina dada. Kwa hiyo napokuita ofisini, tukikaa, tunakaa ofisini, utakunywa chai, tutapiga stori za kawaida, nitaanza kukutongoza tongoza kidogo, nitaangalia weakness zako, utachukia, nitakuangalia, nitakuuliza maswali ya kukera kidogo, utachukia, nitakuacha.
Naweza kwambia labda sekretari akae naye na wewe kidogo. Alafu naweza nikakuacha jioni kabisa nikakuita. Lakini swali la kiufundi nitakuuliza tu baada ya kukusumbua sumbua. Unataka nikupe kiasi gani cha mshahara? Utanijibu. Mpaka hapo vile vigezo unavyovitaka mimi nitakuwa nimeshapata kwako. Na napenda sana wale watu ambao nakutana nao. Sipendi kuletewa mtu. Bwana mdogo wangu huyu si nini? Napenda tu watu ambao wana hustle. Utakutana naye tu barabarani, wapi wapi, bwana nimeona kampuni yako, nimesikia, nimekuja kutafuta kazi na nini. Hivyo. Utanipigia simu, naomba kuonana wewe, ndio karibu, njoo, hivyo. Utakuja umedamsha vizuri, binti umependeza, nitakuangalia. Lakini lazima nitakufrustrate. Nikupime uwezo wako wa kuhimili mambo na uvumilivu wako. Kwa hiyo saa nyingine mnapoenda kwenye interview ukiona unavurugwa vurugwa, jua ni kipimo tu kimojawapo cha wengi ambao walikuwa wakitoka ofisini kwangu wakienda, nikiwapeleka labda department ya matairi huko, hebu mkaanze kuangalia angalia, kwa sababu naona kama umekuwa mzuraji mzuraji wewe. Akifika na cha kwanza akiongea na wenzake wale, anasema na mimi nimekuja tu hapa, lakini hapa kazi sitafanya. Kwa hiyo kesho nitamwangalia kwenye kamera, nitamwona yule. Kesho kutwa nikimwangalia kwenye kamera nitaona amekaa na wenzake anaongea. Wengi wanakuwa na mguu unataka kutoka, nibaki au niondoke. Kwa hiyo wafanyakazi wangu usifikiri niliwapata kirahisi, ila nilikuja kuacha baada ya kuwa wanaambiana. Mara mwisho nikamfrustrate dada mmoja, akawa analia. Analia. Alafu baadaye akaenda kwenye department ya clearing akamkuta in charge, naye ni dada. Na alimalizaga hapa. Akamwambia, wewe vumilia. Mbona bosi yuko hivyo, vumilia, wewe ngoja, wewe. Napishana naye kwenye ngazi hivi, namkuta yuko na dada mmoja. Natokeza kwenye ngazi nakuta alikuwa anaongea kama anapeana message nzito. Kumwambia kwamba vumilia, sijui na nini. Nikaona sasa zile mbinu zangu za kiintelijensia zimeshakwisha. Nimekosa zile mbinu za kijasusi. Lakini ni ngumu sana kuingia simple simple. Kwa hiyo kwanza ni kumwomba Mungu kupata staff mzuri, lakini pili siangalii kabila, dini na angalia jinsia zaidi. Hao vijana wa kiume wana majukumu mengi mno. Kwa hiyo vijana wa kiume unakuta kwanza, hata kama utampa mazingira mazuri ya kazi, kijana wa kiume ku make decision just a second, kaacha kazi, kashapata kazi nyingine, hata kudanganya watu. Lakini asilimia kubwa kina dada, mkipata mazingira mazuri, kwanza amani kwenye kazi, mkapata kuheshimika kazini, kuendelea ku maintain kazi, na mkiona kipato kinapanda na target mnakaa mnashirikishana kama familia, kuondoka inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuyatengeneza maisha ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kipimo changu ilikuwa ni hicho. Ukionana mara ya kwanza utanichukia. Kwa hiyo tutakwenda mwishowe utaanza kusema, ah, mimi nilikuwa wewe sikutegemea hivi. Wewe ni zaidi ya baba. Sasa hapo unakuwa mkufuru Mungu. Naambia tu mimi tabaki ni bosi wako, nafasi ya baba atabaki nayo mzazi wako. Nafikiri nimejibu mengi ambayo sijajibu ya nane tena. Lakini nimejibu ya kutosha. Anthony Chua. Na kuna Anthony Chua. Anthony Chuma, eh? Antonia Tarimo, si nimeshajibu ile? Fatuma Rashidi. Kuna Fatuma Rashidi umewezaje? Christabella Luanga, msaada wa biashara nafasi. Nimeshakujibu kuhusu ile nani. Fatuma Rashidi ni yupi? Uliniambia nimewezaje?
Kidogo.
Nimewezaje kufanya biashara tofauti tofauti ambazo hizo biashara wengine walishafanya bila kuogopa? Kwa mfano unakuta labda mimi nataka nianzishe labda duka la nguo. Sasa nikifikiria mbona hapa nataka nianzishe duka la nguo, mbona hapa sina duka la nguo, ipo mbona sasa duka la nguo ipo, hivi mimi nitapataje wateja? Yaani uliwezaje? Alafu kitu kingine nilikuwa naomba, maana muda ulipokuwa natoa opportunity za wafanyabiashara 26, siku nilikuwa naomba nafasi ya upendeleo, nilichukua watu 27, mmoja nitoka nje kidogo.
Hiyo tushafunga mlango na nimekabidhi kwa mdogo wangu pale. Maana jina la Pink sasa itabidi nizoee Pink Foundation. Najua ni watu 26. Kwa hiyo mimi sijua majina. Kwa hiyo najua watu 26. Mimi niko very strict. Yaani wewe endelea kuchelewa. Utachelewa, utafika mpaka mbinguni utakuta pantoni ishavuka upande wa pili, utarudi upande wa tatu, maisha yanaendelea. Ishavuka huko. Nimewezaje kufanya biashara zote katika kipindi hicho? Na unafanyaje biashara wakati kuna mwingine anafanya biashara? Mwanzo kweli umechelewa. Mwanzo nilisema biashara. Mwanzo kabisa nilisema katika dunia Wajerumani wanajua kucreate mitambo sana. Wajerumani. Wa Marekani thinkers, watu wa kufikiri zaidi. Ndio maana immigrant nation, nchi ni watu mchanganyiko. Ukishakuwa na kitu tofauti katika hizi dunia zetu, lazima uende Marekani. Ukishakuanza kupiga kelele kutoka hapa kilomita 2, utaenda Marekani. Ukiweza kuwa mrefu kuliko wote, utakwenda Marekani. Yaani ukiwa mfupi sana utaenda Marekani. Ukiwa na kitu tofauti kwenye dunia hii, lazima uende Marekani. Sasa wale wanajua kufikiri kitu watatengenezaje. Mchina anajua kukopi. Na biashara yoyote ni kukopi na kupaste. Biashara yoyote ni ya kukopi. Sasa nimewezaje? Biashara unabadilisha kidogo tu. Uibadilishe kidogo tu. Alafu kuweza sasa ni kuiacha iendeshe yenyewe. Kuna hofu ambazo watu wanazo, tena hasa Wachaga, tena hasa wakina mama wa Kichaga, na hasa wakiwa na mwanaume ambaye hana hela. Hey. Wamama wa Kichaga akipata mwanaume ambaye hana hela, ana hofu moja kuu. Sasa hili punda likifa hapo watoto watakujaje? Utaishije? Amekaa hapo usiku, wewe umerudi zako unapiga mrusi, yeye anakuwaza tu. Baba leo ulikuwa wapi? Si nilikuwa nimetoka hapo naongea na rafiki zangu. Kwa nini umechelewa kurudi nyumbani? Sasa namuuliza umri huu mimi kwani naona njia nyumbani siikumbuki au utapotea au sijui nyumbani. Hofu ya mwanamke wa Kichaga ni kwamba akifa leo hawa watoto hajajenga nyumba, hajafanya chochote. Hawa watoto nitawapeleka wapi? Hajiwazii yeye kwamba naye anatakiwa afe. Mbona niwazia mimi? Tafikiri kama mimi ndo na beti, wewe unaishi kwa sola, ndo beti itaisha. Ni hofu. Kwa hiyo sisi na wanaume wa Kichaga wana hofu kubwa sana. Ananiibia. Fanya hivi, asi ataniibia. Wakikaa kwenye pombe wanakunywa hivi, asa jamaa anakuibia. Akiona mfanyakazi wake amenunua kiatu kipya, ampata pia hela huyu. Oh, anaiba. Na Kariakoo ukiwaangalia wale, nilijaribu sana kuwafundisha, kuwabadilisha. Namuuliza ndugu yangu Tarimo, unakuta mwingine soka, mtaji wako nikiuona haraka haraka una bilioni 1 au 600. Haraka haraka stock ya dukani kwako mzigo mmoja. Na jioni yeye ndio driver tena. Ukuchukua wale wafanyakazi wake anarudisha nyumbani. Mfanyakazi imekaa tu na simu unakuta inabonyeza. Bosi anaendesha gari. Akifika tena nyumbani Anakaa pale, anatoka hapo nje anasema leta kwenye yangu baridi, leta kwenye hapa. Amevua sendo, amekaa hapo miguu hivi. Yeye ndio mlinzi, anachunga watoto wasitoke. Vitoto vikitoka hivi vinaenda kufanya umalaya huko mtaani huko, vizi vikubwa hivi vikae huko ndani. Wewe ndio mlinzi. Kwa hiyo hakuna management yoyote ambayo inaapia hapo. Kila kitu anafanya mwenyewe. Lakini ni tajiri mkubwa. Atapata muda upi wa kufikiri? Atapata muda upi wa kutuliza akili yake na moyo wake asipate stress na kisukari? Kuna faida ya kuwa na hela kama hiyo? Kwa hiyo unapoiruhusu biashara iende, unapata muda wa kufungua biashara nyingine. Na biashara ukishaweka management, ukiwa nazo nyingi, sifa ya tajiri, sifa ya boss ni kupata commission ndogo ndogo nyingi. Kwa hiyo unawaambia tu staff, hata mkila hiyo mkishauri yenu. Kuna level ya kiuchumi ukifika, Bakhresa leo hata wamalize ndani yake yote. Akigeuka hata kwenye zile boti tu, maisha yake yanaenda vizuri mno. Akisema basi mmekula kwenye boti, mmekula kwenye viwanda, mmekula kila mahali, mmenifilisi, na baki na ule uwanja wa Azam basi. Mechi ikija hapa wacheze wanilipe kiingilio. Hajatoboa. Kuna maisha ya kawaida ukifika umevuka hiyo level. Kwa hiyo unakuta kufundishana sasa namna ya kufanya hizi biashara ziende, hofu kubwa wanaume wa Kichaga, wanaume wengi kuibiwa. Kwa hiyo na hofu nyingine ya mwisho ni chuki tu. Hiyo chuki anakuwa nayo mpaka kaka yako, dada yako, ni chuki ambayo ni umaskini. Usipofungua moyo huwezi kufungua baraka. Usipofungua nia na dhamira ya mafanikio huwezi kufungua baraka. Ukimwona staff wako amevaa high heels, unaweza kusema anaiba. Ukiona sio amevaa jinsi vizuri, staff akinunua iPhone macho matatu, wewe tunasema sio huyu ni mwizi. Unaanza kumfuatilia, unaanza kuweka majungu ofisini, mzungukeni nendeni huko. Inatakiwa umwambie tuna utaratibu pale, sio kusema hebu jenga nyumba, na hii inatoka kwenye bonus ya ofisi kubwa. Yaani kwangu mimi natoaga bonus, jenga nyumba, nunua kiwanja, jenga nyumba yako unayotaka wewe kwa ukubwa unaotaka wewe. Ukishafikisha kwenye lenta hapa juu, sisi tumeelewana hapa kwenye lenta hapa juu hapa, ofisi itakupaulia. Serious. Sasa utajua umejenga chumba na sebule wewe, umejenga ligodown wewe, lakini lazima turudishe kitu, lazima kuna kitu tutarudishia staff. Haya ndio maisha, kwamba tutakwenda baada ya miaka 10, 15 utakaa pembeni, umechoka, unaanza kuwaza tu enzi zile za Magufuli, mara za Samia, mara nini, umeshakuwa tayari umerudi, mpenzi mtazamaji, sio? Kwa hiyo una motivate hivyo waingie kwenye maendeleo, kwamba ukija ofisini sasa, ukienda kwa mhasibu lazima umuoneshe hati yangu ni hii, kiwanja changu kimeandikwa kama ni dori, ni dori, si maana kimepimwa, ndio maana utanunua kitu sahihi. Na nyumba nimejenga hii jamani, nyumbani kwangu hapa nimeishia kwenye lenta. Kupiga mbao, mimi na kiwanda cha mbao. Kununua mabati, tunanunua tu ofisini, nitakupigia mbao, nitakupaulia mabati, nitakupigia signboard, nikiamini kwamba wengi ambao tumewafanyia hivyo alihamia mara moja. Nyumba inaishika pale kwenye lenta, mziki wake ukuja kupiga paa na hata ndoa inaweza kuvunjika. Lakini akipaua tu kinachomdrive pale ni kupiga madirisha wavu, kuweka mlango chini, atajua mwenyewe, kahamia ndani. Nafikiri jamani, maswali yenu nimejibu karibia yote. Sasa kuna huyu mwingine umerudia, yaani umerudiwa na tena umerudia wewe, mfanyabiashara network yangu, msaada kwa biashara, nafasi 20, nafasi ngapi zilikuwa 20? Iko 26. Mimi nimenyookaga sana. Na leo nimewapa tu mambo juu juu kwa sababu mmenikera. Yaani nilipofika wasomi mnajivutavuta.
Nimetoka Kariakoo, nimeacha mikutano yangu, nimemheshimu mdogo wangu, nimefika hapa, nyinyi mmekuja mnavuta mandala zenu, mmekaribishwa chai. Nikamwambia mnawapa na chai ya nini? Ah, unajua huko chuo kikuu lazima chai na lunch. Kutoboa ni ngumu. Fursa zikitokea kama hizi, wahi. Mimi nimekuja nafasi 26 ndio hizo hizo. Haleluya. Hizo nyingine zitapatikana, haleluya. Fanyeni maombi mkashinda makanisani kama kuna mabadiliko yatatokea. Fanya kazi kwa bidii, na ukiitwa kwenye workshop kama hizi uje mapema. Nilifurahi sana aliponiambia mdogo wangu kwamba naomba uje, na nilikuwa safarini. Nikamwambia nitapenda nije, lakini pia nitapenda niwasaidie wale wanafunzi ambao nikiamini umri niliokuwa nao mimi wewe, hata tuonge shilingi ngapi hatuwezi kubadilisha mimi nikawa wewe, wewe ukawa mimi. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu, tunamwomba Mungu kila siku atupe uhai. Akinipa uhai na wewe kupa uhai, mimi lazima nitabaki kuwa mtazamaji. Kama ukielewa hii formula, lazima nikuinue wewe. Ili kesho ukifanikiwa, ukiwa unapita barabarani ukikutana na mambo yako mazuri, nitasema nilimuinuaga yule. Hata kama hataki kunisalimia. Utaniambia wewe mzee hujambo? Si jambo mwanangu, jambo. Utamwambia mtoto unaona mimi nilimuinuaga yule. Unajua wazee wakishazeeka wanakuwa wanafiki. Kwa hiyo napenda nikiingia kwenye maisha hayo huko mbele niwe mnafiki mzuri. Kijana wangu yule nimemsaidia, unaishi kwa amani. Hata ile shikamoo tu inatosha. Kuliko nipite uniambie angalia ile mzee lile. Ujambo mwanangu, mzee nenda zako huko. Utapata pressure na kisukari kwa sababu sikutumia nafasi yangu vizuri. Nawashukuru sana jamani.